E bana, kutokea Kings Music, speak about msanii Tommy Flavour aka Young King. Unafahamu ya kwamba wiki moja iliyopita msanii Tommy Flavour aka Young King kutokea pale Kings Music aliachia ngoma yake mpya ama mashine yake mpya. Ngoma inafahamika kwa jina la Jaja. Hii ni ngoma ambayo msanii Tommy Flavour aka Young King amemshirikisha bosi wake mmiliki wa lebo ya Kings Music, bali si mwingine ni mtu mzima Alikiba, hitmaker ngoma nyingi ambazo this time zinafanya poa ile kinoma noma kwenye digital platform mbalimbali za kuuza muziki duniani kama kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Mkito, Boomplay, Audiomack, bila kusahau pale Apple Music, lakini pia pale YouTube kutokea kwenye albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King. E bana, baada ya mtu mzima Tommy Flavour kurelease kazi yake mpya maarufu kama Jaja, alifanya media tour. Akiongea na waandishi wa habari, msanii Tommy Flavour Young King ameweka wazi kwamba albamu yake mpya tayari imekamilika maarufu kama Heir to the Throne, na Jaja ndo ngoma namba 1 kutokea kwenye albamu yake mpya ambayo very soon itaingia sokoni. Lakini pia akasisitiza kwamba baada ya kazi ya Jaja ataanza kurelease ngoma zake back to back. Akasisitiza kwamba baada ya album mpya ya Only One King ya mtu mzima Alikiba kuingia sokoni, basi yeye atarelease album yake mpya maarufu kama Heir to the Throne. Na good news kwa mashabiki wote wa mtu mzima Tommy Flavour ni kwamba ngoma ya Jaja mpaka muda huu inafanya poa ile kinoma noma kuanzia kwenye digital platform zote za kuuza muziki duniani. Lakini pia story positive kwa mashabiki wote wa Tommy Flavour aka Young King kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia East Africa, barani Afrika na duniani kote. Lakini pia kwa wale mashabiki wa mtu mzima Tanasha Donna Oketch kutokea pale nchini Kenya, kaeni mkao wa kula kusubiria kolabo ya msanii Tommy Flavour kwa ndani ikisikika sauti ya bidada Tanasha Donna Oketch. Huyu ni shemeji yetu kutokea hapa, shemeji yetu kutokea pale nchini Kenya ambaye amezaa na msanii Diamond Platnumz, CEO wa lebo ya Wasafi Classic Baby, I mean WCB Wasafi, au sio? E bana, kwa wale mashabiki wote wa msanii Tommy Flavour, lakini pia mashabiki wa bidada Tanasha Donna Oketch kutokea pale nchini Kenya, kaeni mkao wa kula kusubiria ngoma mpya ya msanii Tommy Flavour humo ndani akimshirikisha bidada Tanasha Donna, ama ngoma ya Tanasha Donna humo ndani akiwa amemshirikisha msanii Tommy Flavour kutokea pale Kings Music. Bana, wawili hao wameingia location kule visiwani Zanzibar na tayari wamesha shoot video ya ngoma yao mpya ambayo anytime itaanza kuingia sokoni. Na hizi ndo picha ambazo zinamuonesha msanii Tommy Flavour akiwa location akiwa na bidada Tanasha Donna Oketch pale visiwani Zanzibar, ambapo walikuwa wakishoot video ya ngoma hii ambayo imefanyika chini ya director Karen kutokea kule nchini South Africa. So kwa wale mashabiki wote wa Tommy Flavour, lakini pia mashabiki wa mtu mzima Tanasha Donna Oketch, kaeni mkao wa kula kusubiria hii collab ambayo anytime itaanza kuingia sokoni. So huenda ikawa ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album mpya ya mtu mzima Tommy Flavour maarufu kama Heir to the Throne ambayo anytime itaanza kuingia sokoni, ama ikawa ni ngoma ambayo inapatikana kwenye albamu ya mtu mzima Tanasha Donna Oketch kutokea pale nchini Kenya. Una mtazamo gani kuhusu ujio wa kolabo hii ya Tanasha Donna Oketch featuring Tommy Flavour ama Tommy Flavour featuring Tanasha Donna? Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Ebana, bye bye, see you next time.